Jana nilipita hapa eneo hili la kwa Mchina nikaona panasafishwa na nikashangaa kidogo, na nimeshangaa kwa sababu najua hili eneo ni eneo la shirika la nyumba na hati ya shirika la nyumba ipo, na hata nyumba tunaziona zile pale za shirika zinajengwa. Sasa nikawauliza watu wa shirika wenyewe, labda hapa shirika tuambie tu, labda tangu jana nilipoambia wafuatilie wamefikia hatua gani, na ili eneo kweli wamewapa watu au hawakuwapa, wenyewe watasema.
Nilipata taarifa asubuhi Mombasa kuna watu wanafyeka. Tukaja kweli, nikatuma maafisa wakaja wakawahoji waliowakuta wanafyeka, wakaambia wao wanatoka manispaa, wamesafisha, wanataka kujenga vibaraza. Kwa hiyo sisi hatuna taarifa yoyote kutoka manispaa na wala hatujaombwa na wala hatujalitoa hili eneo. Tukapitia site plan yetu, tukaona eneo linalofyekwa linalotaka kufanyiwa hivyo vitu ambavyo vinatajwa vya manispaa viko ndani ya eneo letu. Hatua tuliochukua tukamjulisha katibu mkuu kama pale kuna uvamizi, na pia tukawaandikia barua watu wa mkurugenzi wa manispaa kuambia wastopishe ujenzi kwa sababu wako ndani ya eneo letu. Na Mheshimiwa Waziri amekuja zaidi leo kufuatilia na kupata uhakika zaidi. Sisi kama shirika tuna mpango nalo na tushapanga mipango mingi ambayo tumeshaitia kwenye bajeti yetu ya 24/25 kuliendeleza eneo hili.
Sasa kama tulivyosikia shirika, hili eneo ni lao kama tulisema mwanzo, na kwa kweli mtu yoyote hatokubali kuwa eneo tu mtu alikute eneo lake limevamiwa akatulia, lazima atakuwa anahangaika. Na kwa bahati nzuri tumechukua juhudi mbalimbali ya kulisimamisha ile eneo, lakini bado ujenzi unakuwa unaendelea. Kwa kweli mimi kama waziri sikuridhika, na sio eneo hili tu, utakuta kuna eneo mtu kishalichukua unauliza hajulikani nani, wengine unauliza wanakimbia, wengine upatikani jawabu. Kwa kweli jambo sio zuri, na kuanzia sasa hivi ujenzi huu utasimama. Natoa oda usimame huu ujenzi na usimamisha usiendelee mpaka tutakapojua kinachoendelea.